Ni kidogo sana kwa sababu nikiwaangalia Azam naona wana squad nzuri, lakini
Lakini wameelemewa kidogo,
kidogo kidogo kwa mbali ya, japo mimi siamini hivyo kwa sababu wamekuwa pia nao wanatoa upinzani mkubwa kwa Young Africans.
wameelemewa.
Tutarajie mechi ya namna gani kwanza tukianza Nasri?
First, mechi nzuri kulingana na historia ya timu hizi mbili zinapokutana, kwa ni mechi ya ushindani, licha kwamba mara kadhaa Azam wamekuwa wanaondoka na ushindi zaidi, na hata tukiangalia kwenye Community Shield Azam walipokea kipigo kizito cha goli 4-1 licha ya wao kuanza kupata uongozi wa goli moja mapema kabisa. Young Africans ukomavu wao wakaweza ku-equalize na kupata magoli mengine matatu.
Ndio.
Nafikiri mtihani mkubwa wa Azam FC leo kesho itakuwa ni walau kwanza kupata goli kwenye lango la Young Africans.
Tausi ni mara ya kwanza anakutana na Yanga eh?
Yes. Na Yanga
Lakini salamu atakuwa nazifahamu.
ya kabisa atakuwa anafahamu muziki.
Sema bwana watu ndio.
Kwa hiyo mtihani wa kwanza wa Azam ni kuangalia namna gani ambavyo anaweza akapata goli kwenye lango la Yanga. Yanga kwenye hizi mechi 8 hajaruhusu goli kwa bahati mbaya. Ana defend vizuri kule nyuma, ana watu wa maana kweli kweli. Na Azam kwenye kuattack, kwangu mimi binafsi bado naona kuna sehemu haijakaa sawa. Wanategemea zaidi mipira ya cross na wanahitaji space kubwa ili kuweza kumfungua mpinzani. Then mara kama goli halitoki kwenye unasema kwenye cross, basi ni goli ambalo litatokana na ubora wa mchezaji binafsi. Mara kadhaa Saadun amekuwa anaweza kuwa take on defenders wa timu pinzani watatu wanne, akaenda akafunga goli. Sijui mtu aende akapore mpira ghafla alipatikane goli, lakini kule mbele kidogo mipango inaonekana sio mizuri hivyo kwa Azam FC. Kwa hiyo mtihani mkubwa kwa Azam inawezekana ikawa kwanza wanapataje goli mbele ya Young Africans. Yanga nafikiri hichi kitu ambacho walichokiona watu kwenye mechi dhidi ya Singida, bado mimi naamini ile sio piki ya Yanga. Yanga wanaweza wakashoot zaidi ya pale. Kuna wachezaji wengi bado hawajatoa at least asilimia zao 80-80. Dube bado hajaperform kwenye ngazi ambayo watu tunamtarajia. Aziz bado hajaweza kufanya hivyo. Boka bado hajaweza kutumia spidi yake ikawanufaisha Yanga kikamilifu. Yao bado hajafanya hivyo. Pacome kwenye hizi mechi tatu kidogo ndo unamuona amerudi Pacome yule. Max ni mchezaji ambaye ameanza msimu vizuri sana. Kwa Yanga ni kama wana ile belief kwamba kwenye mazingira yoyote wanaweza wakapata goli, na ndio maana hakuna mechi ambayo imeisha bila wao kupata goli kwenye hizi mechi za ligi mpaka hivi sasa. Wasipokufunga kwenye set play, wanaweza kutengenezea combination play, watu wakabadilishana nafasi, zikapigwa short pass kwa haraka sana wakakufunga goli. Wanaweza wakakufunga goli kwenye transition, wakakupora mpira, wakakuattack kwa kushtukiza, wakakufunga. Wanaweza wakakufunga goli kulingana na uwezo wa mchezaji binafsi kama alivyofanya Pacome juzi. Kwa hiyo kwa Young Africans wanaonekana timu yao inaweza kuwa na hatari kutoka kila eneo. Mafullback wanaweza kutengeneza nafasi, viungo wa chini wanaweza kufunga na kutengeneza nafasi, namba 10 wao watatu wanaweza kutengeneza nafasi na kufunga, licha ya kwamba kuna baadhi ya sehemu bado hazijatoa 100% yao, kama mshambuliaji wa kati, mafullback hawatengenezi nafasi, bado hawajachangia upatikanaji wa magoli kadri ambavyo inategemewa. Kwa Azam FC kwao naamini mtihani wao wa kwanza ni namna gani ambavyo wanaweza wakafunga goli kwenye lango la Yanga, kwa ajili Yanga tayari wao wana ile 100% kila mechi wana uwezo wa kufunga goli. Kwa hiyo wakikufunga na wewe na wewe usipowafunga, manake tayari ushazidondosha alama tatu. Kwa hiyo huo ndio mtihani kwangu nauona kwa Azam, kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kufunga goli katika mazingira ambayo mpaka hivi sasa timu zingine zote zimeshindwa kufanya hivyo dhidi ya Yanga.
Njema.
Naam.
Unahisi Azam wanaweza wakaipasua ngome ya Young Africans na leo pengine na kesho wakawatia doa Young Africans kwenye kampeni yao ya kutetea ubingwa this season?
Ya hilo linawezekana, hasa ni kutokana na namna ambavyo wanawamiliki wachezaji wazuri sana. Yaani Azam wana wachezaji ambao wanaweza wakaamua mchezo.
Kumiliki wachezaji wazuri sawa, lakini kucheza boli nzuri au kufanya vizuri ni kitu kingine.
Yes. Kucheza, yeah. Ndio maana umeniuliza kwamba Azam wanaweza wakavunja ngome ya Yanga.
Wanaweza kwa sababu wanao wao wachezaji ambao wanaweza wakafanya hivyo. Lakini ukijaribu kuangalia kwenye namna ambavyo wamekuwa wanacheza Azam, wamekuwa wanategemea sana eneo la pembeni ya kiwanja kwa ajili ya kuweza kutengeneza nafasi. Nadhani hiyo ndio falsafa ya mwalimu Rachid Taoussi, kwa sababu Azam wataanza kuanzia nyuma, mabeki wao wawili Fuentes pamoja na beki yeyote atakayeanza, awe ni Yoro Diaby au Abdallah Heri ambaye amerudi, na mlinda mlango wao wamekuwa wanahusika kwenye kuanza mpira nyuma. Baada ya mpira kwenda kwenye eneo la katikati ya kiwanja, moja kati ya kiungo ambaye amekuwa anategemewa sana kwenye kupiga mipira hiyo mirefu kwenda pembeni amekuwa ni Adolf Mutasingwa, na amekuwa anafanya hivyo mara nyingi, yani sio mara moja. Inaonekana huo ndo mpango wa timu namna ambavyo inacheza. Wakifika kwenye eneo la katikati ya kiwanja, wanaenda kwenye eneo la pembeni ambako mara nyingi huwa Idi Nado anakuwepo huko, lakini pia Frank Tiesse amekuwa anaanza kwenye eneo la pembeni huko pia. Hao ndo watu ambao mara nyingi wanawategemea watengeneze nafasi kutoka kwenye maeneo ya pembeni, lakini sio tu kupiga cross. Mara nyingi wamekuwa kwenye hilo eneo la pembeni wanatengeneza hizo combination play, kwa maana ya fullback ambaye anakuwa amepanda kama ni Lusajo au Pascal Msindo kwenye eneo la pembeni hilo, anaenda juu kwenda kuungana na winga pamoja na kiungo mmoja wa katikati ambaye anakuwa ameenda kwenye huo upande wa pembeni kwenda kuunda wachezaji watatu ambao wanakuwa wanatengeneza hiyo pembe tatu ili kuweza kutoka kiurahisi kwenye hilo eneo. Baada ya hapo nafasi zinatengenezwa kutoka kwenye eneo la pembeni ya kiwanja.
Ndio.
Na ukijaribu kutizama Maulid, kuna namna fulani ambavyo ni kama Azam FC kwenye kile ambacho walituonyesha kwenye msimu uliopita, hakuna sehemu ambayo wameboresha kwa kiasi kikubwa. Unajua kwa nini nakwambia hivyo?
Zaidi unaweza ukasema kuondoka kwa Kipre pia imewaathiri.
Wako of course imewaathiri. Unajua mimi nilitegemea Azam kile ambacho walituonyesha kwenye msimu uliopita. Kwenye dirisha la usajili watafanya usajili ambao utakwenda ku-upgrade na kuwafanya sasa waende kushindania ubingwa. Kwa sababu msimu uliopita waliachwa alama 11. Hauwezi kusema hiyo timu ilikuwa inapambania ubingwa. Hiyo inamaanisha ilipambania kwa nafasi ya pili. Sasa kwenye kupambania ubingwa hauoni maingizo mapya ambayo yamefanywa na mwisho wa siku yaende kumatch kwenye kile ambacho Yanga pengine wanakifanya. Kwa sababu ukijaribu kuangalia wachezaji ambao wamesajiliwa na Azam kwenye dirisha la usajili lililopita, wachezaji ambao unaweza kusema wameenda kuongeza kitu kikubwa kwenye timu ni wachache sana. Yaani sasa hivi hapa tunamzungumzia Nasro Sadun, tunamzungumzia labda Junior Blanco ambaye amefunga kwenye mchezo uliopita, lakini the rest ni wachezaji ambao wamekuwa wanaanza benchi muda mwingi. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kwenye kile ambacho walituonyesha kwenye msimu uliopita wameshindwa kukiongezea ubora ili kuweza kuhakikisha kwamba kwenye msimu huu wana compete zaidi ya walivyo compete kwenye msimu uliopita. Lakini kwa upande wa Yanga ukijaribu kutizama wamekuwa wana mwendelezo mzuri, yani wana uwezo wa kufunga na wana uwezo pia wa kuweza kukufanya wewe usiwafunge. Na kitu kizuri ni kwamba kuelekea kwenye huu mchezo wana mentality nzuri kutokana na kwamba wameshinda mchezo uliopita na wanaendelea kuwa na ile saikolojia ya kwamba sisi tunapaswa kushinda kila mchezo hata kama hatuchezi vizuri. Yanga hawachezi vizuri, lakini sometimes wamekuwa wanashinda kwenye hayo mazingira. Na ukijaribu kuangalia Miguel Gamondi amekuwa anajua ni namna gani ambavyo anaweza kawafanya wachezaji wake wakapumzika, kwa maana ya rotation amekuwa anafanya kubwa sana. Lakini ukijaribu kuangalia kwenye baadhi ya maeneo unajua kwenye mchezo uliopita wachezaji wawili wa upande wa kushoto kwenye backline ya Yanga wote walipata majeraha, kitu ambacho kwenye mchezo ujao unaweza ukaona kwa namna moja ama nyingine labda wanaweza wakapata tabu kwenye hilo eneo, kwa sababu mara nyingi amekuwa akimkosa beki wa eneo moja kati ya upande wa kushoto au kulia, amekuwa anacheza na back three, kwa maana ya kwamba Job Mwamnyeto pamoja na Baka wote wanakuwepo kwenye kikosi, alafu upande mmoja anamchezesha wing back ama anaweza kumchezesha hata kwa mfano kama sasa hivi nadhani Yao Yao yupo.
Yeah,
Yupo available. Kwa hiyo
Yupo. Kama aliumia kwenye ile mechi ya Coast na kwenye ile mechi ya Singida hatukumuona kwenye lineup, unajua.
hakuwepo kabisa.
Labda anaweza akarejea katika mechi ya kesho.
Labda anaweza akarejea, lakini kwenye ile mechi ya
Yes.
Lakini still mbavu ya kushoto Kibwana Shomari amesha deputize mara kadhaa.
Coast ya kumaliza alicheza peke yake.
Kipindi cha Mwalimu Nasreddine Nabi alikuwa anapata nafasi na anazima vizuri upande mbavu ya kushoto, lakini pia hata kama akiopti kumchezesha Ibrahim Bacca Kama full left back completely, nayo pia anaweza, yes, anaweza akadeputize kwa sababu wakicheza na mfumo wa mabeki watatu, yes, wakicheza mfumo wa
Baka, unajua Baka anakuwa katikati sasa.
Baka anakuwa upande
mabeki watatu, Baka anasimama upande wa kushoto wa mabeki wa kati, wakati kapteni Mwamnyeto yupo katikati na Jobu kulia.
huu, Huku upande wa Nkane huku alipocheza ni upande gani? Kulia, kushoto?
Kulia.
Akiwa anacheza upande wa kulia.
Kulia. Basi Job huwa anakaa huku kulia, Mwamnyeto katikati, Baka kushoto.
Kulia, Baka anazima kushoto. So hata mahali ambapo watalazimika kucheza hii leo ni swala tu la kuamua kocha kama atamwamini Bwana Shomari ambaye muda mrefu hajamtumia au la, Baka akaja akadeputize kwenye eneo ambalo hatujazoea mara kwa mara kumuona, akaingia mahali hapo. Na kikubwa hasa, unajua unavyocheza na timu ya kaliba ya Azam FC, timu inayocheza with a speed, unavyoenda kukutana na watu kama kina Jibril Sila, watu ambao wana speed, kama kina Edinado wanaojua kuingia kwenye half spaces, mtu kama Faisal Salum ambaye anaweza akapiga one kila pasi kavuruga defensive line kabisa. Sio kipaumbele sana kwa mabeki kwenda kushambulia. Lazima umhakikishe kwamba kuna kuwa walau kuna mtu mmoja ambaye anabakia muda wote kwenye eneo la chini kusababisha ulinzi unakuwa imara. Na speaking of safu ya ulinzi ya Young Africans ambayo imekuwa imara kwenye michezo 15 iliyopita ya kimashindano, Young Africans wameruhusu bao moja peke yake kwenye michezo 15. Hapo utarudi hadi ya kimashindano yote, ligi kuu, Champions League, FA, ngao ya jamii, mpaka msimu uliopita
Ya kimashindano, yani umeijumuisha.
Goli moja.
wameruhusu bao moja peke yake kwenye mechi 15 zilizopita.
Kwa maana yake wana ukuta uko imara.
Na hilo bao upo imara kweli kweli, unashikamana kweli kweli. Na hilo bao moja ni lile lilofungwa kwenye fainali ya ngao ya jamii dhidi ya Azam FC wakati wanaenda kushinda bao 4-1.
Yeah.
So katika hizo mechi 15 kama kuna timu pekee ambayo ilifanikiwa kuweza kumpeleka Diarra nyavuni na kuokota mpira ni Azam FC. Je, mwalimu Rashid Taoussi
Diarra anarudi akiwa na kumbukumbu kwamba niliruhusu goli langu pekee ambalo
vinginevyo angekuwa na clean sheet 15 mfululizo, kitu ambacho ni rekodi bora sana. So Azam FC wanajua how to trouble.